Tangu kuanza kwa utawala wa kifalme duniani, ndoa ilikuwa sehemu kubwa sana ya kisiasa. Watu kutoka falme mbalimbali walikuwa wakiungana kupitia ndoa. Ndoa zilikuwa kimkakati na lazima ziwe na maslahi katika ufalme. Hivyo kila aliyezaliwa katika damu ya kifalme alianza kuandaliwa mapema kuoa mtu fulani kwa sababu fulani ambazo zitakuwa na tija katika uongozi au kuupa nguvu ufalme. Mapenzi ilikuwa jambo la mwisho kabisa. Hivyo kulikuwa na umakini mkubwa sana katika kuchagua mtu wa kufunga naye ndoa. Utamaduni huo ulizidi kuendelea miaka na miaka, lakini huko barani Ulaya, moja jambo lililokuwa adimu sana katika ndoa za kifalme ni kuona mwanamke au mwanaume wa asili nyingine kupata nafasi ya kufunga ndoa na mtu kutoka familia ya kifalme. Mwaka 2018, ulimwengu ulikuwa na hisia mchanganyiko baada ya Meghan Markle, mwanamke mwenye asili ya AFRIKA, yaani asiye mzungu, kufunga ndoa na Prince Harry kutoka familia ya kifalme ya Uingereza. Muungano wao ulikuwa na hisia tofauti. Wengi walianza kufuatilia asili ya mwanamke huyo, si kwa ubaya, lakini ni jambo ambalo halikuzoeleka. Lakini baada ya muda, mama yangu Clary Safi ananitumia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram na kunieleza habari ya mwanamke ambaye anashikilia taji la kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya AFRIKA kufunga ndoa na mtu kutoka familia ya kifalme, tena iliyo hai, yaani inayoendelea kutawala. Hivyo katika video hii tutapata kumfahamu mwanamke huyo ni nani. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwanamke huyu anaitwa Angela Brown, lakini kwa sasa anatambulika kama Princess Angela of Liechtenstein. Ni mke wa Prince Maximilian of Liechtenstein. Kwa wengi jina Liechtenstein ni geni masikioni mwao, lakini hii ni nchi iliyoko Ulaya. Mwaka 1997, Princess Angela, wakati huo akiitwa Angela, alikutana na Maximilian katika pati binafsi huko jijini New York nchini Marekani. Wakati huo Angela alikuwa akifanya kazi ya ubunifu wa mavazi na alikuwa na brandi yake ya nguo iliyoitwa A Brown. Baada ya wawili hao kuwa na urafiki, hatimaye wakaanza mahusiano ya kimapenzi yaliyodumu kwa miaka 3, na mwaka 2000, siku ya tarehe 21 mwezi Januari, wawili hao walifunga ndoa ya kiserikali. Kisha siku ya tarehe 29 Januari mwaka 2000, majira ya saa 5 asubuhi, katika kanisa la Mtakatifu Vincent wakafunga ndoa ya kidini. Kama ilivyo kawaida, mahusiano haya yaliwashangaza wengi. Kama nilivyokudokeza hapo awali kuwa watu wengi kutoka familia za kifalme wamekuwa wakioana kwa maslahi fulani, hasa kutokana na nafasi walizonazo. Kwa upande wa Angela na Maximilian, shida kubwa ilikuwa ni umri, kwani wawili hao wamezidiana miaka 12. Tena ni heri mwanaume ndiye angekuwa mkubwa. Changamoto ilikuwa Angela ndiye aliyemzidi mumewe kwa miaka 12. Inaelezwa kuwa familia ya Maximilian walitoa ushirikiano na sapoti kubwa sana, huku suala la rangi ya mwanamke huyo likikosa uzito kabisa. Katika siku yake ya harusi, Angela alivaa gauni alilodesign mwenyewe, huku kichwani akiwa amevaa tiara ambayo ilitunzwa kwa miaka mingi na familia hiyo ya kifalme. Hivi sasa Prince Maximilian na Princess Angela wana mtoto mmoja aitwaye Prince Alphonse Constantine Maria. Hivyo kwa wale waliodhani Meghan Markle alivunja rekodi fulani, basi wanatakiwa kufahamu kuhusu princess huyu ambaye amedumu kwenye ndoa yake kwa miaka 23 sasa. Wakati na kuandalia faili la historia ya maisha ya mwanamke huyu kabla ya kukutana na Prince Maximilian, naomba nikukumbushe kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kwa wale wanaohitaji kuwasiliana nami moja kwa moja, tafadhali nitafute kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwanza ni follow, kisha ndio unitumie ujumbe wako. Kama nilivyokueleza, kabla ya kuwa Princess Angela, mwanamke huyu aliitwa Angela Gisela Brown. Alizaliwa mnamo tarehe 3 Februari mwaka 1958 katika mji wa Bocas ulioko nchini Panama. Baba yake alikuwa mfanyabiashara aitwaye Javier Francisco Brown na mama yake alikuwa mama wa nyumbani aitwaye Silvia Maritza Buque. Familia yao ilikuja kuhamia jijini New York nchini Marekani wakati Angela akiwa na umri wa miaka 5 tu. Baada ya kumaliza high school, Angela alisomea mitindo huko Parsons School of Design ambako alipokea tuzo ya Oscar de la Renta Gold Thimble na kuhitimu mwaka 1980. Baada ya kuhitimu masomo yake, alianza kazi za uanamitindo. Kazi hiyo aliifanya kwa miaka 3 kabla ya kushirikiana na kampuni moja huko Hong Kong kuunda brandi yake ya mitindo iitwayo A Brown. Baadaye alikuja kuwa mkurugenzi mbunifu wa brandi ya mitindo iitwayo Adrienne Vittadini, ambalo ni jumba la mitindo la Kimarekani lililokuwa maarufu huko Beverly Hills, na alifanya kazi katika nafasi hiyo hadi mwezi Septemba mwaka 1999, wakati ambao alikuwa katika nafasi ya uchumba na Prince Maximilian. Kwa upande wa Prince Maximilian, yeye alizaliwa mnamo tarehe 16 Mei mwaka 1969 huko St. Gallen, Switzerland, na kabla ya kuwa prince alikuwa akiitwa Maximilian Nikolaus Maria. Kama nilivyokueleza kuwa prince huyu wamepishana na mkewe kwa miaka 12. Max ni mtoto wa pili wa Hans Adam wa pili ambaye ndiye prince wa Liechtenstein na Countess Mary Kinsky. Mtu huyu amesomea masuala ya biashara nchini kwao pamoja na Ujerumani na baadaye akaenda kufanya kazi huko jijini New York nchini Marekani ambako ndiko alikutana na mkewe. Prince huyu hakuwa na mipango ya kuja kuchukua kiti cha utawala, kwani hata angekuwa na tamaa hiyo ingekuwa ngumu, kwani yeye ni mtoto wa pili. Hivyo aliamua kuishi maisha ya kawaida kabisa na kufanya kazi zake, na ndio maana hata katika suala la ndoa hakuwa na masharti mengi, alifuata moyo wake unachotaka. Maximilian na mkewe wameendelea kudumu kwenye ndoa yao wakivuka kila changamoto, na Princess Angela anadaiwa kuheshimika sana nchini Liechtenstein. Sasa wakati naendelea kuandika makala hii, nikakumbuka kuwa si wengi wanaifahamu nchi hii, na niwe muwazi tu, kama mamangu Clarisafi asingeomba video hii, basi nisingefahamu kabisa kuhusiana na nchi hii. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha tuangalie mambo muhimu kuhusu nchi hii. Hii ni nchi ya nne kwa udogo barani Ulaya. Ina wakazi wapatao 38,000. Ni kama mji mmoja tu wa Tanzania, lakini pia ni nchi ya pili kwa kutokutembelewa barani humo. Wimbo wake wa taifa unafanana kabisa na melodi ya wimbo wa taifa wa Uingereza wa God Save the King. Wakati nakupa maelezo, nilikuwa nikitumia neno familia ya kifalme, lakini nilifanya hivyo ili unielewe tu, na kwa kuwa Kiswahili kisingeweza kutupa maana halisi. Lakini ukweli ni kuwa nchi hii inaongozwa kiprince, yaani kuna principality na siyo royalty. Maana yake ni kuwa mkuu wa nchi siyo mfalme bali ni prince. Mwaka 2011 Prince Hans Adam wa pili ambaye ndiye baba wa Maximilian alitishia kuiuza nchi hiyo kwa Bill Gates endapo hatopewa sapoti ya kubadilisha masuala fulani katika katiba ambayo yangempa nguvu zaidi. Jeshi la Switzerland liliwahi kuvamia nchi hiyo kimakosa. Inaelezwa kuwa mwaka 2007 wanajeshi 171 walivuka na kuingia mpaka wa Liechtenstein. Tena waliingia bila kujua. Hawakufika mbali sana, waliingia kwa kilomita 2 tu, na ndipo wakagundua wamepotea, wakarudi nchini kwao. Jambo la kufurahisha ni kuwa serikali ya Liechtenstein haikujua lolote linaloendelea mpaka pale walipopokea ujumbe wa kuombwa radhi kutoka serikali ya Switzerland. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment una maoni gani kuhusiana na nchi hii au kuhusiana na Prince Maximilian pamoja na Princess Angela, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.